Vikosi vya tawi la wapiganaji wa Palestina vimefanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya vikosi vya Israel katika ukanda wa Gaza, huku mapigano yakishuhudiwa katika maeneo ya kusini mwa Rafah usiku wa Jumapili. Kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Rafah kuzinduliwa mwanzoni mwa mwezi Mei, matawi ya kijeshi ya kundi la Hamas, brigedi za Al-Qassam na Al-Quds zimetangaza kuwa wapiganaji wake walirusha kombora la kuangamiza vifaru ATGM dhidi ya vikosi vya Israel. Kitengo cha vyombo vya habari vya kijeshi cha Al-Qassam kimesema kwamba wapiganaji hao walifyatua ATGM kwenye gari la kivita Ofek la Israel huko Tal Al-Zaarab kusini mwa Rafah na kufanikiwa kuliteketeza kabisa. Ofek ni gari lenye silaha nyingi linalotumiwa hasa na makamanda wa vitengo vya juu kwenye uwanja wa vita, ambapo pamoja na matumizi yake ya msingi, gari hilo lililoanzishwa hivi majuzi linaweza pia kutumika kwa madhumuni mengine kama vile hospitali ya dharura kwenye uwanja wa mapambano. Taarifa hiyo imedai baada ya gari hilo kupigwa na kombora la ATGM, kikosi cha uokoaji cha jeshi la Israel kilitumwa katika eneo hilo na kwamba wapiganaji wa Al-Qassam walirusha safu ya makombora ya roketi ya Rajum 114 mm yanayotengenezwa nchini humo kwa kikosi hicho cha Israel. Operesheni nyingine zilizofanywa na vikosi hivyo vya wapiganaji wa Kipalestina ni pamoja na mashambulizi makubwa ya makombora ya maeneo ya utawala wa Israel karibu na Rafah na mhimili wake wa Netzarim. Vikosi vya Al-Qassam na vikosi vya brigedi ya Al-Quds vimesema pia viliendesha operesheni nyingine ya makombora dhidi ya vikosi vya Israel katika kitongoji cha Tel Al-Sultan kusini magharibi mwa Rafah. Taarifa zao zinasema wapiganaji wa brigedi za Al-Quds waliwalenga wanajeshi wa Israel katika mhimili wa Netzarim unaotenganisha eneo la kaskazini la ukanda wa Gaza na maeneo mengine ya eneo lililozingirwa kwa wingi wa maroketi. Eneo la kijeshi la Israeli la Kisufim pia limeshambuliwa kwa makombora usiku wa Jumapili katika operesheni ya pamoja kati ya brigedi za Al-Qassam, brigedi za Al-Quds, brigedi za Al-Aqsa, brigedi za Al-Mujahidin na brigedi za Al-Nasa Salah al-Din. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.